Shughuli ya kupiga kura inaendelea na watu mbalimbali wanazidi kujitokeza kuweza kushiriki katika zoezi hili. Naona pale msafara wa magari na sitokosa sana nikidhani huyu ni kinara wa ODM Raila Odinga ambaye anakuja kupiga kura. Sitokosa sana. Na utakumbuka yeye amesajiliwa kupiga kura katika eneo bunge hili, katika kituo cha kupigia kura cha Old Kibra, pale ambapo umemwona Imran akipiga kura. Na hivyo basi tutasubiri tu kuona ni nani anafika pale kupiga kura, lakini la muhimu zaidi ni kwamba swala nzima la idadi ya watu ambao wamejitokeza kupiga kura kufikia sasa bado si ya kuridhisha sana, na ukitarajia kwamba kulikuwa na haiba kubwa sana wakati wa kampeni hizi, labda tungetarajia watu wengi zaidi washiriki.
Wamepishana muda kidogo. Labda ni kwa sababu ukiangalia siku hii ya leo ni siku ya watu kwenda kazi. Na unafahamu kwamba eneo bunge la Kibra ni mahali ambapo sio ati watu wanajiweza kifedha. Kwa hivyo inawalazimu mtu labda kwenda kibaruani na labda huenda wakajitokeza mwendo wa saa 8 hivi.
Tuseme tuangalie kuanzia mwendo wa saa 9 hadi saa 11 huenda idadi ya watu ambao watajitokeza pale kupiga kura. Bila shaka huyo ni Raila Odinga ambaye anafika pale kwa sababu gari hilo ni lake.
Naam.
Na hata ukiangalia idadi ya watu ambao wako pale inakupa taswira ya kiongozi mkubwa ambaye anafika pale, na kama tulivyosema huwa anapiga kura katika eneo hili. Namuona pale Edwin Sifuna pia, hivyo basi ni kumaanisha Raila Odinga ndio huyo anafika pale.
Naam, Gachuri, eneo hili la Kibra lina umuhimu gani sana kwa Raila Amolo Odinga?
Utakumbuka mara kwa mara wakati ambapo anataka kutoa taarifa muhimu sana kisiasa, eneo lake la kwanza kulichagua kwenda kutoa hiyo taarifa huwa ni Kibra. Kwa hivyo bila shaka yote eneo la Kibra limekuwa ngome yake kisiasa, na hivyo basi uchaguzi huu una umuhimu mkubwa sana kwake. Iwapo kwa mfano atapoteza kiti hiki, basi kutakuwa na maswali mengi sana ambayo yataibuka kuhusiana na swala nzima la udhibiti wake kisiasa katika eneo hili. Na mgombea wa ODM akishinda kiti hiki itakuwa ni kama dhihirisho kwamba bado yuko imara hapa. At the same time utakumbuka siasa ambazo zimepigwa ama kampeni ambazo zimepigwa pale katika eneo la Kibra zimekuwa za amani sana.
Naam.
Na labda tuseme ile handshake kwa njia kubwa inajaribu kuleta mwamko mpya kwa njia moja au nyingine kisiasa, kwa sababu miaka ya awali haungetarajia kwamba kampeni kama hizo zingeandaliwa pale bila vurugu yoyote.
Ilisawazisha. Naam, lakini ukiangalia Gachuri, baadhi ya wadadisi wa masuala ya kisiasa wanasema ni tofauti, kwani kwa mara ya kwanza upande wa Kibra unaona kwamba Raila Amolo Odinga, kiongozi wa ODM, aliweza kupata watu wengine zaidi kumuunga mkono. Hii inamaanisha nini? Kinyume na hapo awali ni kwamba angeenda yeye peke yake na kila kitu kingekuwa sawa.
Wajua siasa ni kupanga. Mara nyingi unasikia watu wakisema siasa ni kupangwa, na safari ya leo kisiasa safari ya kesho kisiasa hupangwa leo. Kwa hivyo kama tulivyotanguliza kusema Kibra, uchaguzi huu mdogo si wa kumchagua mbunge tu, si wa kumtafuta atakayejaza pengo la Ken Okoth tu. Kuna mambo mengi sana. Nilisikia ukisema hata hapa kwenye taarifa huwa tuna muktasari, ile tunaita highlights, kwamba muktasari ni kile kitu cha kukutia hamu kuhusiana na yanayojiri baadaye. Hivyo tuseme labda katika uchaguzi huu mdogo wa Kibra pia kuna highlights fulani ambazo zinawekwa pale kuhusiana na swala nzima la uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Miungano mbalimbali itazidi kuwepo, hata kama tuseme ni mapema sana, kwa sababu siasa, siku moja katika siasa ni wakati mkubwa sana, mambo mengi sana yanaweza kufanyika, lakini hali ilivyo kwa sasa tuseme kuna signs fulani ambazo zinaanza kuingia pale kisiasa. Na vile vile nimeona watu wengi wakisema kwamba Naibu Rais William Ruto kuwa na mgombea pale na kushinikiza Mariga awe kwenye kinyang'anyiro hiki na hata kuingia pale na kupiga debe, kumpigia debe mgombea huyu wa Jubilee. Vile vile pia ni mwamko fulani kisiasa. Ni mwamko fulani kisiasa kwa sababu awali labda hangeweza kufanya hivyo, lakini kwa sasa ndio hali ilivyo kwa sasa. Namuona Mariga vile vile upande mwingine wa studio, Lulu Hassan ulipo.
Na mgombea wa kiti cha ubunge kwa tikiti ya chama cha Jubilee. Lakini kama ulivyosema hapo awali ni kwamba Mcdonald Mariga hatoweza kupiga kura hii leo, lakini amemleta mpiga kura.
Nadhani unajua pia kuna ile picha ambayo labda anajaribu kuchora, hata kama yeye mwenyewe hatopiga kura, yuko macho kuhakikisha kwamba wale ambao labda wanamuunga mkono wanafika pale kupiga kura. Wajua Lulu, katika siasa pia ni optics, yale mambo ambayo unaweza kuyaona.
Unafanya. Naam, kama unavyoona katika picha zako kwenye runinga mtazamaji, ni kwamba kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa hivi sasa anapitia ule utaratibu wa kuweza kupiga kura.
Lazima wale wasimamizi wa uchaguzi wahakikishe kwamba kwanza jina lake liko pale, pili kwamba yumo kwenye sajili ya wapiga kura na stakabadhi ambazo anawasilisha pale kama mpiga kura ziko sahihi, ili aweze kupewa karatasi ya kupigia kura na kuweza kushiriki katika zoezi hilo kidemokrasia.
Songe nyuma, songe nyuma tafadhali. Songa tu nyuma. Kwa booth, wacha aende kwa booth. Kwa booth, kwa booth. Kwa booth. Pole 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 pole.
IBC, IBC. Kidogo tu.
Ndio pio.